Utadanganywa au wapita njia. Mume ni yule aliyokuweka ndani na anakuhudumia. Utadanganywa na haya mapaka shume, oh, nakupenda, mzuri, unapendeza, usiwe na wasiwasi, au matapeli tu watakuchezea, wakufanye game, alafu wakutupilie mbali vile vile. Wangapi walizisaliti ndoa zao na wameangukia wapi? Na wengine sasa wanaishi mazingira magumu, wengine wameingia kwenye kazi wala hawakuzitarajia. Kwanza hiyo upataji wake lazima adhalilishwe kwanza. Shida. Tunza ndoa yako binti, acha ujinga, acha kusikiliza mafataani, mapashkuna. Hakupendi huyo. Hivi kuna mwanamke mmoja jirani yangu, ndio wote jirani zangu hao. Sasa mumewe mmoja alioa, labda alioa. Na alioa kwa sababu yule alikaa naye yule mwanamke miaka 17 hajapata kizazi, akaoa mke mwingine. Sasa alipooa na yule akumficha, akamwambia mimi naoa. Na leo hii naoa nakaa zamu siku 7. Hakuficha nini wala nini. Akamwambia sasa watu, kuna jirani mwingine fisadi naye. Ah, mumewe madam kaoa hakupendi huyu. Umeona sisi? Sisi umeona tuko na mume mwaka wangapi huyu? Wala hajataka kuoa wala ni huyu hakupendi. Kwa sababu watu wavumiliane shida na raha, si na hivi na hivi na yule naye akaingia kipapumu sasa. Ah, mimi bora uniache kwa sababu inaonyesha unipendi, ndio maana kwa wewe ukwambia kwamba mume akioa mke wa pili wa tatu wewe upendi, ukamwambia nani? Si mambo tu mnadanganya na pashkuna ya mtaa huko. Ni pashkuna ya mtaa, mifisadi. Huyo huyo anayekutia wewe kishawishi wewe. Akitakiwa na huyo mumeo huyo unayetaka wewe akuache, yuko tayari kuolewa. Kwani wangapi hizo? Mtoto kaingie si akaenda mpaka mahakama kadhi na kale. Kuja alifuata.